Naam, moja wakati wa pita pita za kwangu na moja kwa moja akafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu basi nigusie tu kwa kiduchu maeneo ambayo niliweza kufika. Nikaanzia eneo la Ruiru, Ruiru kwa Kiambu County, ambapo basi wapangaji wa ploti moja mtaani hapa walimtimua pasta mmoja kwa kuwalazimisha wamtolee sadaka baada ya kuwahubiria na kuwaombea. Habari zinasema kwamba pasta huyo alikuwa na mazoea ya kurandaranda mtaani akiwaombea watu na kuwaitisha sadaka wakiwemo waumini wa kanisa lake. Na siku ya kisanga basi washirika walijitoma katika ploti moja akiwahubiria wapangaji. Na baada ya kuhubiria na kuwaombea aliitisha sadaka, lakini hakuna aliyetoa na akaanza kuwakemea. Yani ukihubiria watu lazima basi watoe sadaka, na ukishatoa sadaka wasipotoa unawakemea. Hapana, hapana. Nafikiri pia si tabia njema, lakini pia nasi pia tukipata neno na tubarikiwe, si yafaa tutoe tu kiroho safi. Lakini kwa huyu mtumishi wa Mungu sasa mfukuze. Kama hutaki kutoa tena lazima uchukue hatua ya kumfukuza kwa ploti. Okay. Haya, ni eneo la kule Ruiru yalifanyika hivyo. Vile vile nikavuka mpaka eneo la Matili Kimilili kwa kumalizia kule Kimilili, ambapo basi kuna jamaa mmoja wa hapa alilia, mwanaume mzima akalia machozi. Kisa na maana alikuwa na mchumba wanapanga kuoana, lakini mchumba wake akaanza kumkejeli mbele ya wengine, akamwambia wewe, jambo la kwanza huwezi jipanga, hujui kujipanga, unapata pesa na hizo pesa hatuoni penye zinaenda, hujawahi jipanga, hujui kusave, hujui kufanya lolote, sasa tutaishi aje? Kwa hivyo akaanza kumkejeli jamaa, na kweli yale anasema ni ukweli. Mwanaume naye sasa badala amkosoe tu vizuri, lakini naye mwanaume akaanza kulia, lakini mwanaume mzima anaanza kupiga nduru, kulia, machozi yamtoka juu ameambiwa ukweli. Really? Haya yalifanyika wapi? Kule Matili, kule Kimilili, ambapo basi ilibidi jamaa. Sasa watu kama hao wanaweza rudiana? Wanaweza kaa pamoja vizuri? Tafakari zaidi. Ni katika zile pita pita za kwangu nakwambia, lakini mwanaume mzima ulie kwa sababu umeambiwa ukweli. Si ujifunze tu kujipanga. Anyway, ndio pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iliyoko hapo kando, alafu tusemezane zaidi, au sio? Kwa hivyo click subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell, weka comment yako hapa chini, alafu copy the link and share, nipe thumbs up, hiyo ni like, alafu Mungu akutende wema. Haya. Bila shaka basi twazidi pale kwa pamoja, mpendwa msikilizaji, tukimalizia pale, nashukuru kwa wote ambao wametuma jumbe zao. Namuona kama vile kuna mmoja anasema Victor za asubuhi, Ruto aliambiwa Uhuru 10 na Ruto 10. Oh, ati Uhuru 10 na Ruto ngumi. Really? Beno Mlolongo. Wacha hizo Ben. Wacha hizo. Anyway, nashukuru, acha nichukue mwisho hapa. Bila sema hello. Mirudi kutoka pale. Napoangalia pia kwenye FB, nashukuru wana team Facebook kwa kuzidi kwa pamoja nami. Mungu atende wema, na wana team Twitter, wana team SMS na wote kwa ujumla, Mungu azidi kwa pamoja nanyi. Wale ambao wamepiga simu haijaweza kuingia, samahani sana, lakini basi tuniwe radhi. Kumbuka basi kesho tutakuwa pamoja kwenye kipindi kingine kama hiki cha leo, na kumbuka kuna kibao kama vile, sijui kama unakumbuka kile kibao cha Grace Kiverenge akisema anainua vilivyo vinyonge. Kuna kibao cha wana Hallelujah Band, Hallelujah sana. Nitakuwa napata vitu kama hivyo hapo kesho. Kesho ikiwa ni siku ya Alhamisi, itakuwa ni TBT maneno, au sio? Kwa hivyo usicheze mbali na vitu kadha wa kadha ambavyo nitakuwa nakupa hapo kesho kwenye TBT Majambos. Lakini kwa leo basi, mpendwa msikilizaji, kwa viongozi wetu, bila shaka nipate kuwajuza tu kwamba ni vema kwa wote ambao wako pale kwamba tupate kuwaombea viongozi wetu. At times pia kuongoza si rahisi ambavyo nafikiria. Kwa hivyo tuombee taifa letu, tuombee viongozi wetu, na zaidi ya yote pia viongozi naposema kitu tuseme na tukitende. Tusiwe kusema hivi tukiwa kwa umati wa watu, lakini tukiwa peke yetu tunasema vitu tofauti, na tukiamua kufanya pia tunafanya vitu tofauti. Hapana, tuseme, tutende na tuombee viongozi wetu pia, itakuwa vyema zaidi. Na wewe pia ambaye unatizama, unanisikiliza, na ujue kwamba nawe siku moja ukiwa kiongozi, je, yale ambayo unashuhudia unayaona, je, utayaendeleza ama utaleta mabadiliko, ama ni kuongea tu, lakini ukipewa opportunity pia nawe utakuwa wasi. Mungu atusaidie. Anyway, saa 4 kamili utakuwa unapata Shajara, na kisha baada pale utajiunga naye Benson Mwanza, na kisha baada pale mwendo wa saa 10 natarajia mwenzangu Caspin Oresi ambaye alikuwa ajihisi vema, tutarajia kwamba atakuwa amejihisi vema, tupatane naye moja kwa moja. Mimi hapa ni VMM, tuadiane panapo majaliwa. Shalom, God bless you. See you later.
2.9 Biblia Husema Broadcasting Nakuru.
Bila shaka nashukuru sana kwa wote ambao wametizama pale. Mungu akutende wema. Tumegusia kisa cha kule maeneo ya Matili Kimilili kuhusiana na yule ambaye basi aliweza, ndugu ambaye aliweza kulia, lakini huyu dada naye anyway, tuachane na hayo. Maoni yako yepi kuhusiana na kisa hicho? Huyu dada alikuwa right kumwambia mwanaume huyu ukweli? Na huyu mwanaume alikuwa na right ya kulia. Mwanaume kwa nyumba, na imagine wakishaoana, alafu wako kwa nyumba wametulia, alafu tatizo limetokea, labda hajalipa bili ya stima, stima imekatwa, imepotea, token zimeisha, alafu mwanaume ndio analia. Ii, ama hawana chakula, analia pamoja na watoto. Anyway, tulifunzwa wanaume si kulia. Anyway, haya maybe ndio vile anajiexpress. Kwa hivyo basi lipi la kusema, waweza ongezea lipi pale kwenye hayo, na vile vile pia kwenye mtandao semezana nami kuhusiana na yale ya Ruiru, kuhusiana na huyo pasta ambaye alijua hajui. Kwa hivyo mengi zaidi tuzidi kusemezana pale. Make sure umeandika ujumbe wako, semezana nami pale chini ya video hii kuna space ya kuandika ujumbe wako, weka comment yako, Mungu akutende wema zaidi. Kwa hivyo fanya hivi. Chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, alafu baada pale copy the link and share. Kwa hivyo naam, click subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click notification bell. Hiyo husaidia vipi? Kwamba tunapoenda live every other time, tukienda live kwenye mtandao wa YouTube au vile vile pia tukiupload chochote pale, unakuwa notified just kupitia hiyo Gmail account umepeana. Unatumia mail pale, unaambiwa kwenye hii channel ya Victor Mandala kuna ABCD imewekwa pale. Kwa hivyo basi unakuwa notified, hivyo basi hutaachwa nje kivyovyote vile. Kwa hivyo basi make sure umesubscribe, ni kwa click tu kwa neno subscribe, then ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, hapo ndio utaweka Gmail account yako, password yako ambayo ni siri yako na kadhalika. Then baada pale click notification bell iko hapa kando, nitakuwa vema zaidi. Baada ya kumaliza pale, weka comment yako hapa chini, nijuze pia unatizama ukiwa wapi na kadhalika, na kile ambacho ungependa kunijuza. Na baada pale copy the link hapa juu and share, share kwa timeline, share kwa status na kadhalika. Na kando na hayo pia kuna alama ya dole, thumbs up, dole hivi inamaanisha thumbs up, hiyo inamaanisha like. Kwa hivyo click pia kwa hiyo like, na Mungu akutende wema tena zaidi. Kwa hivyo popote pale ulipo, make sure umesubscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell, weka comment yako hapa chini, nipe thumbs up pale, alafu copy the link and share. Itakuwa vema zaidi. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala kwenye pita pita za kwangu. Shalom, God bless you, love you all. Baraka.